Sheikh, come. Njoo hapa karibu. Sheikh. Simama hapo karibu na Sheikh.
Hapa tuko Mbaraki polisi na tuko hapa kwa minajili ya kuja kufuatilia mkasa mkubwa ambao umetokea hapa, na mkasa wenyewe ni ule ule mkasa wa watoto kuliwatiwa.
Masikitiko makubwa sana na ni kilio kikubwa sana. Leo tuko hapa Mbaraki Police Station tena kwa kesi nyingine ya kusikitisha ya mtoto ambaye ni mlemavu kidogo akili yake, amebakwa, na si mara ya kwanza mtoto amebakwa, na hao wenye wamemfanyia namna hicho kisa wako hapa Mbaraki Police Station. Hii ni kamati ya anti-LGBTQ ikiwa na mashekhe wangu na mtoto mwenyewe na mamake na ndugu zake. Serikali tunauliza, hatua gani mtachukua kuwalinda hawa watoto? Hatua gani? Mtoto amepelekwa mpaka hospitali, tumethibitisha kuwa mtoto kafanyiwa mpaka amepata infection. I can't talk.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tuko hapa Mbaraki Police Station. Ni mahali ambapo wameletwa hawa wabakaji kwa hesabu wenye wako ndani ni watatu ambao wamemtendea huyu kijana huyu kitendo hicho kibaya. Hawakutenda leo, lakini ni kitendo ambacho wametendewa kwa muda huyu kijana kwa muda mrefu mpaka amefanya infections kwenye sehemu zake za siri za nyuma, na chanzo cha mama yake na ndugu zake wa kike kujua kuwa ana matatizo, walimuona anajikuna sana sehemu zake za nyuma. Katika kujikuna ndio wakajua huyu mtoto ana infections. Wakaenda kumwangalia wakapata kweli ana vipele na ameharibiwa sana huku nyuma, ndio kuja kuleta mambo haya kwa jirani, ambaye jirani pia aliona mambo ambayo sio sawa kabisa. Hayuko hapa na sisi huyo jirani, lakini ni mwana mwenzetu wa anti-LGBTQ. Alipoona mambo haya haiko sawa kwenye nyumba hii, ndio akamchukua mtoto akamwita yule mama akamwambia twende hospitali, ndio akapiga simu kutujulisha kwamba kuna mtoto ambaye amebakwa na tuko naye hapa hospitali. Walikwenda pale hospitali Mombasa Women's, mtu yote ambaye anataka kufuatilizia ujue ni ukweli, Nairobi Women's Hospital. Na baada ya kuthibitishiwa walikuwa ni vijana watatu ambao walikosewa, lakini hospitali wameconfirm kuwa mmoja huyu ambaye tuko naye ndio amekuwa confirmed kuwa aliingiliwa kijinsia kinyume na maumbile, na ni si mara moja wala mara mbili, ameingiliwa mara nyingi sana mpaka ameharibiwa kule nyuma.
Tena mara za kutosha.
Kisha wale wawili imepatikana kuwa ni attempted cases ambao walijaribu watu hawa lakini walikuwa hawajafaulu. Wanasema wenyewe watoto wanasema walikuwa wanawajaribu juu ya nguo, wakalisha kwenye sehemu zao zile na kuwajaribu kuwagusanisha na kujaribu kuwatia zile hisia za kufanya nao ndoa, kufanya nao kitendo cha ndoa nyuma na kimaumbile. Jambo hili limetufanya sisi tukaja hapa. Alhamdulillah, polisi wametuhakikishia kuwa hawa watatu wako ndani hapa ndani nyuma yetu hapa cell Mbaraki Police Station, na kesho inshallah watafikishwa kotini asubuhi, the first thing. Tumekutana hapa, group saini ndogo, ilikuwa group ni kubwa kabisa. Pia tulikuwa tunategemea MC wetu atakuja Waganjoni, mpaka sasa hajafika kwenye mkutano, lakini kimuhimu ni kwamba polisi wametuhakikishia kwamba hili jambo liko kwenye mikono salama, wamefanya investigation ya kutosha na itakwenda mbali sana hii kesi, kwa sababu wamepewa pia instructions kuwa wawe very strict kwa mambo ya bail. Hii mambo ya kutoa bail ndogo hizo wameambiwa waache kabisa. In fact ikiwezekana hata wasiwape tena hawa watu hizo bail za kuwatoa cash bails. Kwa hivyo kesho inshallah tutakuwa kotini, na kitu kikubwa tukiomba watu saizi, msifanye hamasa zenu, muje kotini kesho kwa wingi itakavyowezekana.
Na kesho tutakuwa kotini.
Hii kesi tupambane nayo. Hii ni kesi katika moja za kwanza ambazo zimepata live live, tuje tushughulike nazo kuonesha jamii kwamba jambo hili linakera jamii nzima, na jamii wakijitokeza ndio watu wao wataogopa. Jamani, jitokeze kwa wingi kesho, jitokezeni kwa wingi kesho, watu wa anti-LGBTQ. Na ukija beba mmoja wawili kutoka nje kule, muje kotini ikiwezekana kwa wingi, tusikize hii kesi, tuangalie tutakavyoweza kuinfluence, kutia mkono wetu Kupeleka ule mkondo wa sheria itakavyokwenda. Nina hakika tukiwa kwa wingi, hata yule judge mwenyewe atajua kweli kesi watu wanafuatilizia, na atajua madamu umma, society iko behind this thing, na yeye pia kama serikali atapata nguvu pia kwa nyuma hii kitu. Hapa tumepata assurance nzuri kutoka kwa mapolisi wote kuanzia OCS na wale wa chini wake na upande wa gender pia wametuhakikishia kwamba wao wenyewe wako under instructions, mambo ya uliwati tena wasifanyie dharau, mambo ya kwenda sijui kupelewa watu cash bail, mambo ya kufanyiwa leniency. Wamesema wamepewa instruction kali, iwe ni sheria kali sana za kuwapiga watu hawa. Kwa hiyo inshallah tunategemea katika kesi hii itakuwa ni mwanzo katika kuweka sheria kali hizi, na inshallah itakuwa sababu ya jaji kuwa na sheria kali bila huruma kwa watu hawa. Hawa watu hawastahili huruma jamaa, hawastahili huruma, maanake wanatuharibia population, wanatuharibia watoto na wanaharibu future generation. Wakiwa watawachia huruma watafika mpaka wapi? Ikiwa mtoto ameiba side mirror pale, umri wa huyu atapigwa, auliwe, atiwe moto. Ikiwa mtoto kama kwenda bucha pale akaiba nyama robo kilo, atapigwa, auliwe. Leo mtu anakuja hapa, anakuja kulawiti mtoto kama huyu, watu wanamwachia ni mtu mzima kama huyu aliyefanya hivi. Subhanallah, mimi angalieni umri wangu, ni mtu kama mimi, hata nafikiri amenishinda kwa umri. Mtu mzima kabisa, mtu mzima, subhanallah, labda ni 70 anafika umri wake. Nimemwangalia hivi hata mimi mwenyewe nikaona haya, macho yangu yakaenda chini. Ni mtu ambaye hata huwezi kutegemea kufanya jambo hili. Hao ndio watu ambao wanategemewa. Sisi mababu ni wakulea wajukuu, tunategemewa kuaminiwa na hao watoto. Ikiwa sisi tutafanya jambo kama halo, katika hao watu wane waliotajwa, huyu mmoja, huyu mzee ambaye ni mlinzi pale na mwenzake pia mlinzi pia aitwa Babu Maalim, kuna Babu na kuna mmoja Rasta. Huyu Rasta anasemekana pia ni kocha wa mpira. Hebu niambieni sasa, hawa makochi hawa, juzi chama cha makochi kimekuja hapa ikakemea sana, mwingine huyu ashatokeana. Je, wangapi ambao wameharibiwa na hawa makochi? Na je, makochi wangapi wako katika mtindo huu? Hatusemi makochi tu, walimu wa madrasa, walimu wa shule, maimamu wa msikiti, viongozi wa makanisa pia washatajwa wote humo ndani katika mambo kama haya. Kwa hivyo jamani, tunaomba inshallah umma utokee kesho, muje, iwe ni step ya kwanza. Baada ya hapo tushikamane kupingana na jambo hili. Huyu mtoto akiwa ni wako, si wako, ujue kitachomfuata wewe kitampata mwanao. Yeye ashaathirika jirani, na yeye akiwa hivi atakuwa mkubwa, ataeneza jambo hili kwa watoto wengine, na mtoto wako anaweza kuwa mmoja wao. Kwa hivyo usikae kwa nyumba yako kwenye usalama ukasema mimi mtoto wangu hajapatwa na hiki kitu, shauri yake huyo. Ujue kwako itafika. Jamii ikiharibika, jamii huharibika yote, haiharibiki moja. Na sisi lazima tushikamane, tuondoe jambo hili inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaliweza inshallah.
Amen.
Naji.
Nikiongezea, naomba hii familia ipate subra, na sisi tunajua kama anti-LGBTQ movement tutasimama na wao, tutasimama na wao, na kwa amri ya Mungu hii kesi tutashinda na haki itapatikana, kwa sababu imekuwa ni uzoefu mbaya sana. Sasa imekuwa ni uchafu ambao unaenea left, right and center. Watu wazima wale ambao tunafikiria wanaweza protect watoto ndio watu wazima ambao wanakuja kuumiza watoto. Jamani, serikali yetu ya Kenya tunaiomba sisi kama anti-LGBTQ it take a step further ya kushughulika na hizi kesi. Hizi kesi zinazidi kututia machungu, na hizi kesi zitatufikisha mahali sisi wenyewe tutaingia kwenye hasara, maana ikizidi itabidi tuchukue action nyingine, maana hii imekuwa too much. Hichi kilio kimekuwa too much, too much. Asanteni sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.